Kutokana na mgogoro wa ardhi unaoendelea katika uwanja wa Mwembe Makumbi hadi kupelekea watu kutaka kukatana na mapanga, sasa mkuu wa mkoa aingilia kati ili kuona amani inapatikana na watu wote waweze kutumia uwanja huo. Baada ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud kufika katika eneo la uwanja wa mpira wa Mwembe Makumbi, alikutana na watu wenye mgogoro huo wa uwanja huo na kuwapa nafasi ya kuzungumza kama hivi.
Ilikuwa mwaka 2008. 2008 tukawacha uwanja ukuu, 2009 ukawa majani, 2010 tukaanza rasmi shughuli za kukodisha uwanja. Na timu ya mwanzo kuanza kukodisha uwanja ilikuwa timu ya Fire. Na tuseme zimamoto na uokovu. Ni kodi ya mwanzo ilikuwa ni shilingi 200,000 kwa msimu, sio kwa mwezi, msimu. Sijui hata kama shilingi 1000, shilingi 800 sijui zinafika kwa msimu. Kwa bahati mbaya mheshimiwa, hivi ninavyokuambia sasa hivi, Fire mpaka leo zile 200,000 hawajaleta kutoka mwaka 2010. Lakini Fire wakati wanafanya mazoezi hapa, vifaa vyao walikuwa wanaweka nyumbani kwangu. Walikuwa wanaweka nyumbani kwangu. Siku ya mwisho wamemaliza mkataba, wanaondoka na wadai haki, sababu mimi ndo katibu ambaye nilitiliana mkataba. Sasa hii barua niliandika, tulimpelekea mheshimiwa commissioner, sikumpa mimi sababu mimi mazungumzo moja kwa moja niliongea na kocha wa timu ile, lakini pamoja na kuongea na kocha, maana mpaka uongozi wa Fire ulikubali ule mkataba, kwa sababu ndio timu waliileta hapa, ina maana ilikubalika ule mkataba.
Bwana Juma ndio tulioanzisha. Huyu hayumo. Sikiza vizuri. Hawa walikuwa wanacheza maruhubi. Hawa mwanzo kabisa. Baadaye akaa kule maruhubi sumbufu, wakafungua kiwanja chao hicho hapo nyuma kidogo. Hicho hapo Norwich kinaitwa hicho. Baadaye sasa walikuwa na timu yetu hapo. Ndio baadaye ndio timu yetu, akaja kocha mmoja anaitwa Pande Mohamed, alikuwa anachezea Miembeni timu. Baada ya kuwa kashaanza kustaafu, akaja sasa anatufundisha. Lakini sisi ndio tulichokanzisha hichi kiwanja sasa. Tukenda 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 na hawa shanisha timu yao hawa inaitwa Norwich. Ikando iko nyuma hapo.
Messi.
Si wewe kama si basi, kama wewe si basi. Lakini kuna watu wanaonyesha timu inaitwa Norwich. Kiwanja chao kikaichwa hapo nyuma hicho. Hawa wakaona kocha wao anaitwa Almusini yuko fire, ndio alikuwa anaonyesha hicho kiwanja hicho. Wakacheza kwa miaka mingi, baadaye sasa ikawa mpira unakuwa, ikabidi jimboni hapa inazo timu moja inaitwa Brazil.
Tumekuja kushtuka, tumekuta barua ambayo imeelezwa vyote ambavyo mimi sivifahamu, wakati hii uwanja ni wa jamii. Sasa nashangaa kwa kakodishwa na nani, kapewa na nani? Na sisi ndio tulikuwa viongozi. Mimi nilikuwa hiyo timu anasema yeye, mimi nilikuwa iko kwangu sasa, ambayo ndio nilikuwa nikidhamini vifaa, mimi ndo nafua nini, mambo yote mpaka kiwanja nilifika kwa mimi ndo kama na mdhamini. Sasa nimekuja kushangaa kwa kuja kutokezea mtu kakodishwa kiwanja, mimi si tena baada tetesi kutoka juu, kiwanja chetu, kiwanja chetu, kiwanja chetu. Kuja uliza nani nani kakodisha, na kati sisi ndio tulikuwa viongozi wakuu. Hai, huo mkataba tumeutizama, naona hatufahamu.
Ninalolikumbuka kuhusu habari ya uwanja, uwanja ulikuwa unaingiza maji hapa kidogo kaka, na pale kwenye mayubu yale kulikuwa kunaingiza maji, kulikuwa kunaingiza maji, na kwa bahati nzuri kulikuwa kuna viongozi wa juu na viongozi wa chini.
Kona kule kuna msingi mwingine kule.
Sasa sisi tulikuwa viongozi wa chini. Viongozi wa juu walichozungumza na Maha, sijui walizungumzaje, lakini walifika pahala wakaamua kwamba wampe Maha uwanja autengeneze. Mfahamu? Sasa katika kutengeneza, kuhusu habari ya mikataba na nini, sikuwepo wala sikushiriki, isipokuwa kuna siku tuliitwa branchi, akiwepo Sheha, akiwepo Bwana Juma na yule Omari aliondoka hapa, na huyu bana alikuwepo, na yule bana alikuwepo, na wengine wengi walikuwepo. Wakazungumza au tukazungumza, tukafikia pahala ndani ya mkataba ule kuna kitu kinaitwa maisha kiondoshwe ndani ya mkataba. Hiki kitu maisha kiondoshwe ndani ya mkataba. Sawa, tukamalizia hapo kikao na Sheha na hao ambao niliwazungumza, tukaondoka. Kwa vile kulikuwa sisi hatukushiriki kwenye mikataba, ina maana kwamba tena kuhusu habari ya kwenda kuondosha kipengele cha maisha, sisi hatukushiriki, hatujui kama kiliondoshwa, hatujui kama kimebaki. Lakini hicho ndicho ninachokifahamu, kipengele cha maisha Maha kumiliki uwanja kiondoshwe. Nipo na huyu alikuwepo na mwenyewe Maha alikuwepo na Sheha. Tukaachia hapo, sijashiriki tena kikao kingine chochote. Nimeshaitwa kwa mkuu wa wilaya, naambiwa unaitwa, nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa mkuu wa wilaya, Kwa sababu walioitwa kwa mkuu wa wilaya wamepewa barua. Mimi sijapewa barua, niende nikafanye nini? Siwezi kwenda. Kwa hiyo nimebakia, na ndio maana ninaitwa bondeni mara nyingi tu. Sitaki niweko kwa Maha, sitaki niweko kwenye timu, ninataka niwe neutral. Nisikilizane na wenzangu, nisikilizane na wenzangu. Sitaki. Na hii leo kwa ukweli kasoro pointi tu mheshimiwa, nikimbie safari hii ya kuja hapa. Niseme thabiti kauli ninapokwenda shughuli. Na pale nilipofika pale nikamwambia Kamanda Abdi nilikuwa sitaki kuishiriki hii hali kwa sababu hawa wenzangu mie na hawa huku wenzangu wote wenzangu sitaki nikosane nao. Mimi siko huku wala huku, lakini nazungumza kile ambacho ninachokifahamu.
Baada ya mkuu wa mkoa kusikiliza pande zote mbili, ameona atoe maamuzi haya ili kuepusha ugomvi unaoendelea juu ya uwanja huo.
Huu uwanja utakuwa chini ya manispaa, sawa? Si chini ya Mwembe Makumbi United, wala si aliyekodishwa, wala sio Brazili, na mwingine nani katajwa pale, Norwegian, wala sio Norwegian, ni chini ya manispaa ya mjini. Baraza la manispaa ya mjini litasimamia uwanja huu kama ni eneo la wazi ambalo litatumika kwa mazoezi ya mpira. Kwa hiyo Mwembe Makumbi United, ikiwa mna hamu ya kutaka kufanya mazoezi, muoneni mkurugenzi, muandae utaratibu, muendelee.
Basi mheshimiwa, hajakubali huyo.
Tuanzeni hapa hapa. Peane nyie.
Mheshimiwa achana naye.
Sikiliza bwana Juma, mimi nimekwambia wewe humu peane mikono, peaneni mikono, peaneni mikono.
Ushakuwa tayari? Ushakuwa tayari. Sasa alikuwa hataki.
Haya. Haya.
Alikuwa hataki. Kama kishakuwa tayari mkono.
Sasa ugomvi tena hakuna. Mshapeana mikono, tunamaliza ugomvi.